Ni muhimu kuwa na miti mingi ya kutosha, na serikali inapochukua jitihada za kuhamasisha wananchi ni kwa faida ya wananchi wenyewe. Sababu sisi kama serikali ni wananchi, na wananchi ambao hawako ndani ya serikali bado ni wananchi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa niaba yao. Barabara hizi ambazo sasa hivi tunahakikisha maji yapo ili miti inayopandwa iweze kukua, wananchi tusihusike tena kuharibu miundombinu hii. Kama ambavyo viongozi wetu wamesaidia wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wameweka vyuma na wakurugenzi, tuvilinde vyuma vyetu, kwa sababu vyuma vinatengeneza mazingira mazuri zaidi, lakini pia vinakinga miti na nyasi zisiharibike. Lakini tatu, wanakuonyesha wapi pa kuvuka, kwa sababu kuna zebra barabarani, hasa wale wanaoendesha magari usiku na wale wanaoharibu barabara zetu. Mtu yeyote akikamatwa ameng'oa chuma kimoja, faini yake ni kununua vyuma 10. Kwa chuma kimoja kinazaa vyuma 10. Na nimeshamwambia Kamishna Sirro aelekeze watu wake wa trafiki, mtu yeyote atakayebainika kama umeng'oa vyuma 5, maana yake tayari. Lakini tunafikiria huko mbele ya safari tuweke umeme kwenye hii minyororo hii, ili wale watu wanaong'ang'ana, unakuta mtu anataka kung'oa tu, yaani anaona chuma ili mradi apite. Wewe hata kwa kuona uelewi. Watu tumekuwekea chuma, tumeweka minyororo. Kwanza ni kwa faida yako, sababu ukivuka popote pale ni hatari, unaweza kugongwa na gari muda wote ukafa, na tusingependa ufe. Hasa tunakuwekea chuma, tunakuwekea na mnyororo, wewe unataka kukata ule mnyororo na chuma ili upite. Kwa hiyo tunafikiri huko mbele ya safari, adhabu pekee rahisi sana, badala ya kuhangaika kukuinda, ni kukuwekea umeme tu, ili ukigusa pale unalazimisha uondoke na huo umeme. Labda ukipigwa shoti utapata ufahamu. Lakini na mwisho niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wote kwa ujumla ambao wamejiandaa na kampeni yetu ni mtu mmoja kwa mti mmoja, sio familia moja mti mmoja. Ni kila mtu na mti wake. Tunza mti wako, hakikisha unamwagilizia maji ya kutosha, kama ni wa matunda, kama ni wa mapambo, kama ni wa kimvuli, wewe hangaika na mti wako, na faida utakazozipata na sisi tunanufaika kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo, niwashukuru sana CRDB, wamekubali kuchukua kipande cha mita 400 kutoka pale Salenda upande wa Kinondoni pale ambapo wanakaa watu wa Stanbic kwenda moja kwa moja upande wa Darajani, upande wako wa kushoto kama unaelekea mjini. Ni mita 400, tunapaboresha pale. Tutaweka internet, tutahakikisha kwamba kuna sehemu za wazee kupumzika, kusoma vitabu, sehemu za watu kukimbia. Hii na ile daraja la rais wetu Dr. John Pombe Magufuli itakapojengwa na kutoka Coco Beach kwenda moja kwa moja Kakani. Kwa hiyo mtu anakuwa na nafasi ya kupata upepo huku anaona watu wanaopita kwenye magari kupitia barabara darajani ambao ni sehemu ya baharini, lakini upande wa pili kuna sisi ambao tunapita kwenye barabara yetu ya Morocco kwa maana ya kuvuka kwenda Salenda. Kwa namna moja au nyingine ni mandhari mazuri ambayo tunatengeneza na ni kwa faida ya wana Dar es Salaam wote. Kwa naomba tuwaunge mikono watendaji wa mitaa na wenye viti wetu mpaka kwenye level ya wakuu wa wilaya, mpaka kwenye level ya mkoa, mpaka kwenye level ya makamu wetu wa rais, mama yetu mpendwa Mama Samia, ambaye ndio jukumu lake kusimamia mazingira akisaidiana na Januari pamoja na ndugu yetu Luhaga Mpina.